Shirikisho la soka nchini TFF limetoa nafasi nyingine tena kwa Azam Media kuonyesha live michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, na asubuhi hii press conference imeitishwa pale kwenye hoteli ya Hyatt Regency Dar es Salaam Tanzania, na breaking news imekuja hapa muda sio mrefu, nikasema ni share na wewe. Na of course hii ni zabuni ya pili kama sikosei, ama ya tatu, kwa sababu tayari Azam Media wamekuwa wakionyesha ligi kuu Tanzania bara kwa miaka kama 8 hivi sasa, na kiukweli performance yao inatia moyo sana, ni performance nzuri kweli kweli. So nadhani TFF katika kujaribu kupitia wale waombaji wote wa zabuni ya kuonyesha hizi games za ligi kuu Tanzania bara, wameona wawape tena Azam Media, na sasa hivi wamesaini mkataba wa miaka 10, mkataba wenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 225 na zaidi. Mkataba wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 225 kwa miaka 10. Kwa hiyo kiukweli kabisa sio pesa ndogo na inahitaji kongole sana kwa Azam Media. Sasa kupitia Instagram account yao Azam Media wameposti posti mbalimbali na video mbalimbali ambazo zinaonesha mazungumzo katika hiyo press conference, na video ya kwanza ambayo nakuwekea hapa ni ya rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania, hapa anaitwa Wallace Karia, ambaye yeye anazungumzia namna ambavyo TFF imewapa dhamana hiyo kwa mara nyingine tena Azam Media kuonesha game za ligi kuu Tanzania bara kwa miaka mingine 10.
Kuwapongeza Azam Media Limited chini ya mkurugenzi wao Tido Mhando kwa kufanikiwa kushinda tena zabuni hii, hivyo kufanya kazi na TFF pamoja na bodi ya ligi kuu, chombo ambacho tumekipa mamlaka ya kuendesha ligi kuu ya Tanzania bara. Thamani ya mkataba huu wa miaka 10 ni bilioni 225 673 932 673 milioni 932 350 ikijumuisha pamoja na kodi.
Rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF Wallace Karia akizungumzia huo mkataba. Na baada ya kuweka hiyo video wakaweka hiyo caption ambayo unaiona hapo, wakaandika breaking news, mkataba wa shilingi bilioni 225.6 kuonyesha mechi za ligi kuu. Shirikisho la soka Tanzania TFF, bodi ya ligi na Azam Media Limited kwa pamoja wameingia makubaliano ya kuonyesha matangazo ya mechi za ligi kuu Tanzania bara kwa muda wa miaka 10 wenye thamani ya shilingi bilioni 225.6. Then chini wakaweka hashtag breaking news, ligi kuu Tanzania bara, sisi ni soka, rekodi mpya michezo, wakaweka pia hashtag ya Azam TV. Yes, na kama jinsi ambavyo nimesema pale mwanzoni mtazamaji, shilingi za Kitanzania bilioni 225.6 sio pesa ndogo, ni uwekezaji mkubwa kinoma. Sawa. So baada ya rais wa TFF kuzungumza, alipata pia nafasi kuzungumza mwakilishi kutoka Azam Media Limited ambaye ni mkurugenzi of course. Yes, anaitwa Tido Mhando. Yeye alipata nafasi ya kuzungumza uwekezaji ambao Azam Media wameamua kuufanya kwenye soka la Tanzania. Lakini pia sababu za wao kutoa ofa hiyo ya kiasi hicho cha pesa. Sote tunafahamu mkataba wa kwanza kabisa ulikuwa ni wa kiasi gani na timu pia ziliweza kupata kiasi gani kwenye kila msimu wa ligi. Kuna baadhi ya timu ambazo hazikuweza kupata zaidi ya shilingi milioni 150 mpaka 200, lakini kwa sasa unaambiwa timu zitapata zaidi ya shilingi bilioni 1 kwenye kila msimu. Kwa hiyo kiukweli kabisa ni ulaji. Huyu hapa ni mkurugenzi wa Azam Media anaitwa Tido Mhando.
Hiki si kiwango kidogo, kwa kweli ni kiwango kikubwa cha pesa, na hatukusema tumeweka tu kwa sababu tumesema tuweke. Kwa maana hiyo Rais amejaribu kutoa kuelezea kwa kirefu kiasi gani hicho kiwango cha pesa kitaweza kutumika, lakini sisi tunadhani kwamba sasa hivi baada ya hii miaka 8 na hali nzima ilivyoonyesha ya soka letu nchini, tunadhani hiki ni kiwango ambacho thamani ya ligi yetu inatimia, na ndio maana tumefikiria kwamba wakati umefika kuweza kuweka thamani halisi ya mpira wa nchi yetu ambao utaweza kulinyanyua soka letu kwa kiwango kinachostahili.
Hatuna shaka kiasi hiki cha uwekezaji kitatupa nafasi ya kuendeleza jitihada zetu za kuimarisha vilabu vyetu na kuongeza ushindani utakaowezesha kuifanya ligi yetu kuwa miongoni mwa ligi tatu bora barani Afrika. Hatutaki kuwa katika nafasi ambayo umeizungumza ya 8. Matarajio yetu kwamba tutakapomaliza hiyo miaka 10, ligi yetu itakuwa inazungumzwa sana. Wachezaji wetu watakuwa wamepata wigo mkubwa. Na tunataka kuanza kuonekana wachezaji wetu sasa wasiwe tena ni mmoja mmoja. Kuna Samatta tu ambaye yupo Europe peke yake na wengine wengine wako hapo. Hapana, tunataka tuonekane kawaida, na tuna uhakika kwamba kiwango hiki cha pesa ambacho tukiweza kitatimiza azma hii ambayo tumejiwekea.
Safi sana, hongera sana kwa Azam Media, na hii inatoa funzo pia kwa wawekezaji wengine, of course hasa wawekezaji wa ndani ambao wamewekeza kwenye media houses, au sio bana? Namna gani ambavyo unaweza kuinvest na namna gani ambavyo unaweza kurudisha mkwanja wako na ukapiga mkwanja zaidi. Mtazamaji, sijajua wewe una mtazamo gani kuhusiana na hii story. Acha mtazamo wako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sema chochote, mimi nitakijibu, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.